Naam, karibu sana katika Chapa za Leo. Tuangalie habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika magazeti ya leo Novemba 23, 2020. Tunaanza na gazeti lipi?
Tutaanza na gazeti la Uhuru moja kwa moja tukiangazia nini kimeandikwa katika Chapa za Leo. Habari kuu hapa katika gazeti la Uhuru inasema wanafunzi elimu ya juu ni kicheko tu, na wanasema wanafurahia mikopo kutolewa mapema kuliko ilivyo kawaida, lakini waahidi kutomwangusha JPM, wapania kusoma kwa bidii. Habari katika ukurasa wa 4.
Na habari nyingine ikiwa nasomeka kidato cha 4 kuanza mitihani leo, na hilo pia Hilda tutaliongelea vizuri hapo baadaye. Habari nyingine inasomeka saratani ya shingo ya kizazi ya watishio zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru.
Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Uhuru ikiwa inasema mawaziri wa Dr. Mwinyi waanza kuchapa kazi kwa staili tofauti. Inaelezwa hivyo. Na Nyingine nasema mke akubali kuachika sio kuacha pombe.
Haya. Mke amekubali kuachika
Habari katika ukurasa wa 18. Amekubali kuachika lakini sio kuacha pombe.
lakini sio kuacha pombe. Yaani kati ya kuacha pombe na kuachika, yeye akasema haya, kazi kweli kweli.
Na kuachika bora niachike. Uhuru inasema hivyo.
Saratani ya shingo ya kizazi ya watishio zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Na hapa habari picha ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akimkabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road ORCI Dr. Julius Mwaitenanga iliyotolewa na benki ya NBC kwa ajili ya kuchangia mapambano dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake baada ya mbio za marathon kwa ajili ya kuchangisha fedha hizo zilizokuwa zimeandaliwa na benki hiyo Dodoma jana.
Habari nyingine katika Uhuru ikisema Kunenge awataka wakazi Kunduchi Mtongani kuhama.
Haya, ndivyo tunahitimisha katika gazeti la Uhuru. Tuangalie sasa chapa nyingine ni Nipashe.
Nipashe ikiwa inasema serikali yataja sababu saruji kupanda bei.
Serikali yataja sababu saruji kupanda bei. Ndio habari kuu katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe.
Ndani zaidi katika ukurasa wa pili
Habari nyingine inasomeka korona ilivyokimbiza wafadhili vituo vya watoto, zaidi katika ukurasa wa 4.
Lakini pia mtaalam abainisha chanzo mfumuko wa tope. Ni habari hiyo ndani katika ukurasa wa 8. Hapa katika gazeti la Nipashe ikiwa inaonyesha habari picha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge akiangalia moja ya nyumba zilizopo eneo la Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam ambazo zipo katika eneo hatari lenye mfumuko wa tope alipotembelea siku ya jana.
Mwalimu mbaroni madai ya kujeruhi akigombania pombe, zaidi katika ukurasa wa 8. Mwalimu vipi tena?
Mwalimu mbaroni.
Mbaroni madai ya kujeruhi akigombania pombe. Haya, mwalimu naye bwana. Mabalozi EU wajadili ukatili wa kijinsia nchini, zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe.
Lakini mengine ya kimichezo Kennedy atakuwa hapa kuyaangazia.
Atakuja hapa kuweza kuyaangazia. Haya.
Tukiweka kando gazeti la Nipashe sasa tuangalie gazeti la Mwananchi.
Ndio.
Good luck.
Habari kuu ikiwa nasomeka kilio kwa wanafunzi waliofutiwa matokeo ni ya mitihani ya darasa la 7 waliobainika kufanya udanganyifu, wazazi na wadau waiangukie serikali wakiomba kutoa nafasi nyingine kwa watoto hao. Hapo baada ya matokeo kutoka wikendi.
Ikiwa inaonyesha pia 38 ikiwa ni idadi ya shule zilizobainika kufanya udanganyifu wa mitihani ya kumaliza elimu ya msingi mwaka huu 2020.
Na watu 1059
Ikiwa inaonyesha idadi ya watahiniwa waliobainika kufanya udanganyifu kati ya watahiniwa milioni moja, laki mbili, 23,950 waliofanya mtihani huo.
Na hao
Wamebainishwa pia sababu mbalimbali vitu ambavyo vimewaponza ikiwemo walimu kukutwa na maswali na majibu ya mitihani, bahasha za mitihani kukutwa zimechanwa shuleni, baadhi ya wanafunzi kukamatwa wakipatiwa majibu chooni, kukamatwa wanafunzi wa sekondari wakifanyiwa mitihani baadhi yao, watahiniwa watoro kufanyiwa mitihani, lakini kufanana pia kwa majibu katika hao wanafunzi.
vitu ambavyo vimewaponza sasa hawa wanafunzi 1059 kutoka shule ama vituo 38 vya kufanyia mitihani.
59.
Sawa. Wadau wachambua hatima ya upinzani hapa nchini Zaidi katika ukurasa wa 4 utajua wanasema nini hasa.
Lakini pia wanafunzi wanusurika moto shule ya Loreto katika ukurasa wa 3.
Habari nyingine ikiwa nasomeka polisi adaiwa kupora kasha la huduma ya kwanza. Zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi.
Lakini katika jukwaa la Fikra inasema tumepiga hatua safari ya haki za watoto wanawake bado. Ndani katika ukurasa wa 8.
Haya, naona habari nyingine hapa, hizi nyingine za kimichezo Hilda. Tumwachie Kennedy, lakini wanafunzi wanusurika moto shule ya Loreto, nadhani ukurasa wa 5 ndio ambao tunaipata zaidi katika gazeti la Mwananchi.
Tumalizie sasa good luck kwa gazeti la Majira kwa siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 23, tukihitimisha kwa gazeti la Majira. Habari ikiwa inasema Magufuli aendelea kuchekecha wabunge. Ni katika safari yake ya kusuka baraza la mawaziri, wengi watabiri litakuwa la kikosi kazi ya
litakaloleta matokeo chanya.
Matokeo chanya.
Tutaangalia Majira na tutamalizia na Mtanzania pia Hilda. Habari nyingine kwenye Majira inasomeka bweni la ungua moto, wanafunzi 100 wanusurika. Ndio habari ambayo inasomeka hivyo katika gazeti la Majira. Nyingine ikiwa inasomeka NEMC yatoa maelekezo katazo vifungashio vya plastiki, utaipata pia katika gazeti la Majira.
Lakini pia TBS yateketeza vipodozi vya zaidi ya milioni 125. Ndani katika ukurasa wa 17.
Na St. Anne Marie ayataja siri kuongoza da miaka 6 baada ya matokeo ya darasa la 7 kutangazwa. Shule ambayo imeongoza Dar es Salaam basi imetaja siri ya mafanikio.
Pia Ngorongoro Heroes ya ichapa Djibouti. Hili ataliangazia kwa undani zaidi Kennedy.
Sio fish yaleta matokeo chanya sekta ya uvuvi, tutalijadili pia hili hapa baadaye zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na ndizo habari ambazo zimejiri ama zimechukua uzito Katika Majira.
katika Majira.
Tuende Mtanzania.
Tukimalizia na Mtanzania, volkano ya tope yagundulika da RC awataka wananchi eneo lililoathirika kuhama haraka kuepuka madhara, nyumba za bomoka. Kwa undani ikiwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania.
Trump apata pigo baada ya kesi yake kutupwa. Mahakama imetupilia mbali kesi yake hiyo, apata pigo. Pia unakumbuka hivi karibuni aliomba kurudiwa kuhesabiwa kura katika baadhi ya majimbo. Na licha ya kwamba
licha ya kurudia bado matokeo yakaonekana ni vile vile Joe Biden akiwa anaongoza.
Mojawapo ni jimbo la Florida ambalo waliweza kurudia
kuhesabu kura. EU balozi 4 zasaidia kupambana ukatili wa jinsia, kwa undani katika ukurasa wa 3. Lakini pia kijana wa miaka 24 jela miaka 60 kwa kosa la kubaka mwanafunzi.
Tahadhari, hii jambo ni zito hili kwa sababu ukifanya hivi hapo ndo utajua sasa mkondo wa sheria una kina kiasi gani. Unajua wanasema sheria inafuata mkondo wake, lakini watu hawajui, wengine hawajui mkondo wa sheria.
Una urefu kiasi gani?
Ukiwa unaangalia mtu ama bahari, kabla hujadumbukia uweze jua kina chake.
Mpaka ujaribu sasa ndio utajua.
Sasa na bidi watu wajitahidi sana wasifike huko. Haya.
Tunamalizia hivyo katika gazeti la Mtanzania, lakini tumeangalia mengi zaidi kwa siku hii ya leo katika chapa za leo. Kwa hivi sasa tupate kuangalia utabiri wa hali ya hewa.